Nikawaambia wanaume, sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani ukikubali kushindwa ndio ushindi wako. Nikawaambia wanaume, ukipambana na mke wako kila wakati ushinde, hiyo ndoa itakushinda. Kuna wakati unakubali kushindwa ndio ushindi juu ya mke wako, mambo yatakaa sawa. Amen. Lakini ukisema mimi niko kwenye site yangu, niko site yangu, watakugonga. Kuna wakati ukiwa barabarani unakubali ujinga, unakaa pembeni. Maana unaona mtu ameovertake na anakuja upande wako. Unasema this is my site. Hiyo site utaenda kujua haki zako ukiwa hospitali au uko mikononi mwa Ibrahim. Ndio akwambie, mwanangu, umefika huku kwa haki, ulikuwa kwenye site. Njoo ukae kifuani hapa upumzike. Yaani kuna wakati mwingine unakubali. Ndio maana tunaposomea udereva wanasema ukiwa barabarani ujue mwenye akili timamu ni wewe peke yako. Wengine wote vichaa, mazuzu, mazezeta, hawana akili. Ni wewe peke yako uliye na, hao wote ni vichaa wanaendesha magari. Sasa wanasema unapoendesha kuna kipengele wanasema ujihami cha kujidefense. Sasa huwezi kujihami kwa kuwasha taa wakati mtu kule anakuja spidi. Kubali kushindwa, uende pembeni kwa majani, huyo mjanja apite vye, alafu ajisifie aseme angebaki ningemozoa. Anasahau kwamba sio tu angekuzoa, mungezoana. Lakini hawezi kufikiria hayo. Kwa hiyo wewe unakuwa mjinga kwa muda, unakubali kushindwa ili ushinde kile kifo kilichokuwa kiko mbele yako. Jiweke tu pembeni. Kama kuna kanafasi jiweke pembeni apite fyew. Na wewe utaendelea kuliko ukakomaa. Mimi niko kwenye haki, niko kwenye haki. Itafute hiyo haki, itaondoka na miguu yako. Unasema tanilipa. Sasa akikulipa na miguu, ana uwezo wa kulipa sasa. Wakati unaanza unatoka hapo unawaza nini ile wheelchair. Kwa hiyo nikawaambia hata sisi wanaume unapoishi na mke wako, kuna wakati unaona tu huyu ka overtake hii site anayokuja,